Nimefanya kazi kubwa miongoni mwa binadamu, na maneno ambayo nimeeleza wakati huu yamekuwa mengi. Maneno haya ni kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, na yalikuwa yanaeleza ili binadamu aweze kulingana na mimi. Ilhali nimewapokea watu wachache tu duniani ambao wanalingana na mimi, na hivyo nimesema kwamba binadamu hathamini maneno yangu, kwa kuwa binadamu halingani na mimi. Kwa njia hii, kazi ambayo naifanya sio tu kwa ajili ya mwanadamu aweze kuniabudu. Muhimu zaidi ni kwa ajili ya mwanadamu aweze kulingana na mimi. Watu ambao wamepotoshwa wote huishi katika mtego wa shetani. Wao kuishi katika mwili, kuishi katika tamaa za ubinafsi, na hakuna hata mmoja kati yao anayelingana na mimi. Kuna wale ambao wanasema kwamba wao wanalingana na mimi, lakini ambao wote huabudu sanamu zisizo yakini. Ingawa wanakubali jina langu kama takatifu, wao hutembea kwenye njia ambazo huenda kinyume na yangu, na maneno yao yamejaa kiburi na kujiamini, kwa sababu katika mizizi wote wananipinga na hawalingani nami. Kila siku wao hutafuta dalili yangu katika Biblia na kupata vifungu vinavyofaa hapa na pale wanavyovisoma bila kukoma na ambavyo wao hukariri kama maandiko. Hawajui jinsi ya kulingana na mimi, hawajui maana ya kuwa katika uadui na mimi, na wanasoma tu maandiko kwa upofu. Wao huzuia ndani ya Biblia na Mungu asiye yakini ambaye hawajawahi kumwona na hawana uwezo wa kumwona, na wao huitoa tu na kuiangazia wakati wao wa ziada. Wao wanaamini kuwepo kwangu tu ndani ya eneo la Biblia. Kwa fikra zao, mimi ni sawa na Biblia. Bila Biblia mimi sipo, na bila mimi hakuna Biblia. Wao hawatilii maanani kuwepo kwangu au matendo, lakini badala yake hujishughulisha na umakini mno na maalum kwa kila neno la maandiko. Na wengi wao hata huamini kwamba haipaswi mimi kufanya jambo lolote nipendalo kufanya ila tu kama lilitabiriwa na maandiko. Wao hutia umuhimu mwingi sana kwa maandiko. Inaweza kusema kwamba wao huona maneno na maonyesho yakiwa muhimu mno kwa kiasi kwamba wao hutumia mistari ya Biblia kupima kila neno ninalolisema na kunilaani mimi. Wanalotafuta si njia ya uwiano na mimi au njia ya uwiano na ukweli, lakini njia ya uwiano na maneno ya Biblia, na wanaamini kwamba chochote ambacho hakiambatani na Biblia bila ubaguzi si kazi yangu. Je, si watu wa namna hiyo ni wazawa watiifu wa Mafarisayo? Mafarisayo Wayahudi walitumia sheria ya Musa kumhukumu Yesu. Hawakutafuta uwiano na Yesu wa wakati huo, bali waliifuata sheria kwa makini, kwa kiasi kwamba wao hatimaye walimpiga misumari Yesu asiye na hatia juu ya msalaba, baada ya kumshitaki yeye kwa kukosa kufuata sheria za Agano la Kale na kutokuwa Masihi. Kiini chao kilikuwa ni nini? Haikuwa kwamba hawakutafuta njia ya uwiano na ukweli. Walitamani na kutilia maanani mawazo yao na kila neno la maandiko bila kuyajali mapenzi yangu na hatua na mbinu za kazi yangu. Hawakuwa watu waliotafuta ukweli, ila walikuwa watu waliofuata maneno ya maandiko kwa uimara. Hawakuwa watu walioamini katika Mungu, bali walikuwa watu walioamini katika Biblia. Kimsingi, walikuwa walinzi wa Biblia. Ili kulinda maslahi ya Biblia na kuzingatia hadhi ya Biblia na kulinda sifa za Biblia, Wao walitenda kiasi kwamba walimsulubisha Yesu mwenye huruma msalabani. Haya walifanya tu kwa ajili ya kuitetea Biblia na kwa ajili ya kudumisha hali ya kila neno la Biblia katika mioyo ya watu. Hivyo waliona ni heri kuyaacha maisha yao ya baadaye na sadaka ya dhambi kwa sababu ya kumhukumu Yesu ambaye hakuwa anazingatia kanuni za maandiko mpaka kifo. Je, hawakuwa watumishi kwa kila mojawapo ya maneno ya maandiko? Na je, watu leo? Kristo amekuja kutoa ukweli, lakini wanaona ni afadhali wao kumfukuza yeye kutoka kati ya wanadamu ili wapate kuingia mbinguni na kupokea neema. Wanaona ni afadhali kabisa kukataa kuja kwa ukweli ili kulinda maslahi ya Biblia, na ni afadhali kumtundika Kristo ambaye alirudi kwa mwili kwa misumari msalabani tena ili kuhakikisha kuwepo kwa Biblia milele. Jinsi gani mwanadamu anaweza kupokea wokovu wangu wakati moyo wake una nia mbaya namna hiyo na asili yake inanipinga mimi? Mimi huishi miongoni mwa wanadamu, ilhali bado wanadamu hawajui kuhusu kuwepo kwangu. Ninapoangaza mwanga wangu juu ya wanadamu, bado yeye hana ufahamu kuhusu kuwepo kwangu. Wakati ninatoa ghadhabu yangu juu ya wanadamu, wao hukanusha kuwepo kwangu kwa nguvu kubwa zaidi. Binadamu hutafuta uwiano na maneno na Biblia, ilhali bado hakuna mwanadamu hata mmoja huja kwangu kutafuta njia ya uwiano na ukweli. Binadamu huniheshimu sana nikiwa mbinguni na kujishughulisha hasana kuwepo kwangu mbinguni, ilhali hakuna anayenijali nikiwa katika mwili, kwa maana mimi ninaishi miongoni mwa wanadamu sina umuhimu kwao hata kidogo. Wale ambao hutafuta tu uwiano na maneno ya Biblia na ambao hutafuta tu uwiano na Mungu asiye yakini, mbele yangu ni fidhuli. Hiyo ni kwa sababu wanachokiabudu ni maneno yaliyokufa na Mungu aliye na uwezo wa kuwapa hazina isiyoambilika. Wanachoabudu ni Mungu anayedhibitiwa na mtu na ambaye hayuko. Ni nini basi ambacho watu wa namna hiyo wanaweza kupokea kutoka kwangu? Mwanadamu ni kiumbe duni sana kiasi kwamba maneno hayawezi kueleza hali yake. Wale wanaonipinga, wanaofanya madai yasiyo na kipimo dhidi yangu, wasio na upendo kwa ukweli, wanaoniasi, wangewezaje kulingana na mimi? Wale wanaonipinga ni wale ambao hawalingani na mimi. Vilevile wale wasiopenda ukweli na wale wanaoniasi ndio walio wapinzani wangu zaidi na hawalingani na mimi. Wale wote ambao hawalingani na mimi na wawasilisha mikononi mwa yule mwovu. Ninawaacha wao kwa upotovu wa yule mwovu na waachilia huru ili wafichue maovu yao na hatimaye kuwakabidhi kwa yule mwovu ili waliwe. Mimi sijali ni watu wangapi wananiabudu, ambayo ni kusema sijali ni watu wangapi wanaamini ndani yangu. Kinachonijalisha ni watu wangapi wanalingana na mimi. Hiyo ni kwa sababu wote wasiolingana na mimi ni wale waovu wanaonisaliti. Wao ni adui zangu, nami sitawatunza adui zangu katika nyumba yangu. Wale ambao wanalingana na mimi watanitumikia milele katika nyumba yangu, na wale wanaojiweka katika uadui na mimi watateseka milele katika adhabu yangu. Wale wanaojali tu kuhusu maneno ya Biblia, wasiojali kuhusu ukweli au kutafuta nyayo zangu, wao wananipinga, kwa kuwa wao wananizuilia mimi kulingana na Biblia na kuniwekea vizuizi ndani ya Biblia.
Na hivyo ni wa kukufuru pakubwa dhidi yangu. Jinsi gani watu wa aina hii wanaweza kuja mbele zangu? Wao hawatilii maanani matendo yangu au mapenzi yangu au ukweli. Badala yake wanashikilia maneno, maneno yanayoua. Jinsi gani watu kama hao wanaweza kulingana na mimi?